Bwana libarikiwe. Siku moja Mungu akaandaa mazingira. Huku huyu amesha mchongea huku na huku, ameshakuwa adui. Halafu ameshaandaliwa kipigo cha kuuawa. Wameshafungwa wengine magerezani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamtokea mfalme usiku wa manane, usingizi umekataa. Akaenda akafungua kitabu cha kumbukumbu ili angalie. Huyo ni Mungu tu. Dakika ya mwisho ya kukata kwako tamaa, Mungu yuko hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Hiyo dakika unayoenda kuikata tamaa, hapo hapo ndipo muujiza wako unatokea. Hapo hapo kwenye mwamba maji yanatokea. Amen, haleluya. Usingizi ukakataa. Akaona sasa nifanyeje? Akachukua kitabu akaanza kuangalia. Anakuja kukumbuka, anakuja kuangalia kuna kipindi walikuja maadui kuja kumteka na kumuua, lakini huyu Mordekai ndiye aliyekuja kutoa taarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu taarifa zake zikaandikwa zikaachwa. Lakini akaja kuangalia akasema, hivi ni nani ambaye alinifanyia haya? Akaita watu, akawauliza, nani aliyezuia maadui wasije kipindi hiki ambacho kilitokea? Wakasema Mordekai. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwita Naamani, ni nani mtu ambaye mfalme ampenda sana? Mtu akifanya moja mbili tatu atakiwa afanyiwe nini? Akaanza kutajwa Naamani, avishwe hiki mavazi ya kifalme, akawa anajua ni yeye, taji na nini na nini. Akasema mtu aliyefanya hivi, nenda ukalete kama ulivyotamka, nenda ukavinunue vile vitu ukavilete, ili huyu mtu aje avishwe, mtu ambaye mfalme ampenda sana. Kwa hiyo akajua ni yeye anayependwa sana. Kumbe Mungu ameshaandaa mtu aliyempenda mfalme sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akaenda akanunua, yaani adui yako, my God, adui yako atakuletea mtaji kwa lazima.
Amen.
Adui yako atalitamka jina lako kwa lazima.
Amen.
Adui yako atashiriki kujenga nyumba ya ramani, nyumba yako kwa lazima. Atajenga nyumba na ramani, atanunua gari, ataliweka hapo ili Mungu aje amuonyeshe. Atampitia ongoza ili wewe likupate wewe hilo gari na hiyo nyumba. Atakuwa kama dalali. Haleluya. Aseme nauza hii shilingi ngapi? Milioni 2. Nyumba ya ukweli. Alafu Wani, Melita, Malishi, nani? Nani? Leta hiyo hela. Ehe, ongoza amepeleka hela. Kuja kuangalia amesha saini na nini? Anakuja kutokea ni wewe. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Naamani hakujua kwamba Mungu ameshabadilisha kibao. Leo kibao kibadilike.
Amen.
Kilibadilishwa msalabani, kibadilike hata kwako leo.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Kilibadilika kaburini, kibadilike kwako leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akasema, akawa ameleta. Alipoleta, alishangaa mfalme anamvisha Mordekai hayo mataji, kwamba naye Mordekai akatoka usoni. Hebu nisomee 14. Anzia 14.
Mstari wa 14. Matarishi Yesu, matarishi wakaondoka, matarishi wakaondoka, wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme. Ukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni
Haleluya. Wakasukumizwa, wakalazimishwa kwa amri ya nani?
ya mfalme.
Wafanye. Kuna watu Mungu atawalazimisha kufanya juu yako.
Amen.
Wakatae, wakubali, liwake jua, inyeshe mvua, watalazimishwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya. Wakubali, wakatae, kuzimu ikubali, majini yakatae, watalazimishwa
Amen.
kwa ajili yako. Ehe, naye
15. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe Mwenye taji kubwa ya dhahabu na joo ya kitani safi na rangi ya zambarau.
Eh. Eh. Eh.
Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia.
Mm. Eh.
16 Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi.
Mm. Mm. Mhm.
17 Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu.
Mm. Mm.
Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu utaona wanakuja wanakuambia, hivi unajua wewe ni mtoto wa mjomba wangu, wakati hujawahi kumuona wewe ni mtoto wa mjomba wako. Ui, hivyo, haleluya. Akalazimishwa Naamani adui wa Wayahudi kumvalisha Mordekai mavazi ya kifalme na taji kichwani akamvalisha, wakalazimishwa kwenda wanaimba, Wayahudi wakafunguliwa, watu wakafurahia. Haleluya! Mungu anafanya mabadiliko. Aliyekuwa analinda mlango leo anapewa mavazi mazuri. Kuna mambo ambayo Mungu atayakumbuka juu yako. Tamani kutenda mema, yanaandikwa kwenye kitabu. Haleluya! Hayo aliyotenda bila kujali, analinda mlangoni, hayo ndio alikuwa kumbukumbu. Mfalme Mungu anamwambia angalia hiki. Hata Mungu akija kuangalia juu yako, angalia na kumbuka nini ulichokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ndipo Mungu akatengeneza mazingira ya Wayahudi wasiuawe, ili Esta awe malkia na mfalme na mjomba wake abebe mavazi ya kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Alipovalishwa tu mavazi yanameremeta, akavalishwa kofia ya kifalme na adui yake, watu wakashangilia, watu wakafurahia, wengine wa kwenye mji na wenyewe wakajifanya kama Wayahudi, wakaanza kushangilia. Haleluya! Watu wanakuja kwambia, yaani wewe hujui kwamba ulipoolewa humo uliolewa na mjomba wangu mimi. Mbona zamani nilikuwa sijajua kama wewe nimeolewa na mjomba wako. Kumbe Mungu amebadilisha mazingira, unaonekana kwa hali nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo makusudi ya Bwana ya kutukomboa. Amen. 6 mstari wa 11. Na mbali na hayo bado twende mtumishi wa Mungu. 6:11.
6:11 kitabu.
Esta sura ya 6 mstari wa 11.
Mm.
Neno la Bwana limeandikwa, ndipo Hamani alipoyatoa mavazi ya farasi akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake.
Mm. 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 Mm.
Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumuheshimu.
Haleluya. Mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu ndivyo atakavyofanya. Akalazimishwa. Ikawaje hapa 7 mstari wa 9?
Ya 7 mstari wa 9
Malize.
imeandikwa, ndipo aliposema Haribona, msimamizi wa nyumba, mojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vyema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani.
Mbele. Mm. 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 Mm.
Mfalme akasema, mtundikeni juu yake.
Mm. Mm.
Mstari wa 20, basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Mm. Mm. Haleluya. Na Hamani alikuwa ameshatengeneza na mti ili atundikwe Mordekai, achomwe moto, akufe. Na mke wake ameshafurahia. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini baada ya Mungu kubadilisha historia juu ya adui yoyote yule, anachokiandaa maandalizi yote kwa ajili yako yamgeukie. Tena utembee na hilo neno. Haleluya.
Kwenye huo mti aliouandaa mwenyewe, wakamtundika pale, akauawa yeye mwenyewe, hata ghadhabu ya mfalme ikatulia. Yasiishie